Naam.
Hongera kwanza kwa ambacho umekipata. Unajisikiaje kucheza mchezo kama wa leo na timu kubwa ambayo inatikisa sasa hivi Tanzania?
Kwanza niseme asante. Pia nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi alionigea ya leo kucheza mechi hii kubwa. Ilikuwa ni mechi za ndoto zangu kuja kucheza sehemu kama hii, kuja kuonesha kipaji changu. Nashukuru Mungu ameniwezesha kufika hapa na nadhani nimeonyesha kitu.
Tuelezee furaha yako baada ya pale kutangazwa kwamba wewe ndo man of the match siku ya leo katika fainali yenu dhidi ya Yanga Sports Club.
Nilikuwa na furaha kubwa. Kwanza ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu kuchaguliwa mchezaji bora kwenye sehemu kama hii. Ni kitu kikubwa na sitakuja kukisahau katika maisha yangu.
Ulistahili kuwa hivyo?
Nadhani nilistahili.
Unadhani, una uhakika ulistahili?
Nilistahili. Yeah.
Furaha yako kwanza sasa hivi hapo unaenda kuongea na nani kwenye simu baada ya kuwa man of the match? Sababu kucheza wachezaji wa Yanga, Joyce Lomalisa, wakina Msheri, wachezaji wakubwa, lakini wewe ukatoka man of the match.
Ndio.
Furaha yako kwa kwanza utamshirikisha nani?
Mamangu. Kwa kwanza atakuwa mamangu.
Kwa nini umededicate kwa mama zaidi?
Nadhani na ndio anayeniombea zaidi.
Kwa hiyo baba Kombe, hauna baba?
Sina baba. Ndio.
Unatamani kupata timu ya ligi kuu kucheza nayo kubaki ligi kuu?
Pole sana.
Ndio natamani. Na ndo malengo yangu mimi kama mchezaji kupata timu kwa ajili ya kuchezea.
Dirisha liko wazi.
Yeah.
Una imani kwamba kwa ulichokionyesha leo utaweza kupata timu yoyote kucheza ligi kuu?
Tuombe Mungu tutapata.
Tunaweza tukakuona msimu ujao.
Ndio.
Timu gani hasa unatamani uchezee msimu ujao?
Timu yoyote. Mimi timu yoyote nitacheza. Itakayojitokeza tu nitacheza.
Kelvin, kwa nini jezi namba 7?
Jezi namba 7 nampenda Ronaldo. Ni shabiki wa Ronaldo, kwa napenda kuvaa jezi kama namba 7.
Okay, jezi namba 7 wachezaji wengi wanaamini ni jezi ambayo inabeba mzigo mkubwa. Kwako wewe hauioni hiyo kwamba ni jezi ambayo inakupa majukumu makubwa tofauti pia na age yako na labda kiwango pia?
Kweli ni jezi inayobeba mzigo mkubwa, lakini ndio jezi inayonipa morali ya kupambana nikiwa uwanjani. Maana siwezi kuwa down kwa sababu kitu nilichokibeba ni kizito, kwa hiyo itani nani tu nipambane na niweze kufanya vizuri.
Kwa upande wako ni changamoto gani umekutana nazo tangu pale mlipoanza mashindano mpaka siku ya leo mlipofikia fainali?
Changamoto ni nyingi. Kwanza kwenye zile hatua za mwanzo za kwenye matrial, maana tulikuwa ni watu wengi, karibu watu 1000 kwa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo changamoto inakuwa nyingi mpaka kuja kufikia hapo.
Kunyanyuka kwako man of the match, kuna watu ambao wamepiga kura wewe kuweza kuchukua tuzo hii ya man of the match. Dedication yako kwao siku hii ya leo baada ya kukupa tuzo hii ukiwa umecheza dhidi ya wachezaji ambao ni wazoefu, wamecheza ligi kuu, wamecheza nchi tofauti tofauti na michuano mikubwa pia, lakini umenyanyuka man of the match, ni ipi kwa leo?
Cha kuambia ni washukuru. Sina cha kuwalipa ila ni washukuru. Nadhani Mungu atawalipa. Kwangu mimi ni shukrani, nashukuruni sana wote walionipigia kura.
Kwa hapa Bongo unatamani kuwa kama mchezaji gani?
Hapa Bongo. I wish nije kuwa kama Bocco.
Bocco.
Yeah, mfungaji bora wa muda wote.
Nashukuru sana.
Shukrani.